E nafsi yangu, rudi rahani mwako. Nafsi ikiwa kwenye raha tayari, utasimulia matukio ya kutisha yaliyokukuta zamani, ya maumivu, lakini utasimulia huku na tabasamu, utasimulia huku na cheka. Mwingine akikusikiliza anasema, "Hey, mbona anacheka na haya matukio alikutana nayo ni ya maumivu sana." Ni kwa sababu tayari nafsi yako iko kwenye raha yake, imetulia, nafsi yako inakula bata, haina shida. Ila kama utasimulia huku machozi yanakutoka, kazi bado ipo, nafsi bado ina maumivu. Tunafanyeje ili nafsi hii ipone katika haya maumivu? Neno la Mungu. Tuijaze neno la Mungu hii nafsi. Tuijaze neno la Mungu, neno la Mungu lijae, kwa sababu nafsi ilipata majeraha yaliyosababisha kidonda. Kwa hiyo kila unaposimulia kile kidonda kinauma, nafsi inalia. Yani unakuta mtu anakusimulia analia, analia. Sasa unakuta na wewe pia ambaye unasikiliza, na wewe bado nafsi haijapona. Kwa hiyo mnaungana wote, mnaanza kulia, tukalia tukalia, mnapeana tu tishu, futa machozi ndugu yangu. Hey, kweli dunia hii watu wanatisha. Hey, ngoja nimalize kulia. Alinitesa sana shangazi. Alikuwa ananiwekea chakula, chai anaweka chumvi, basi naye anayesikiliza naye nafsi yake haijapona. Binadamu ni wabaya. Yaani siku ile nikawa navuka barabara hivi, akanisukuma hivi, ilikuwa ni Mungu akaniokoa, gari likapita hivi shwa, nikapona. Naye anayesikiliza naye amekumbuka, nafsi yake naye imetoneshwa. Haichekeshi, haichekeshi, haichekeshi jamani. Mimi tunasikia furaha, nina furaha na amani jamani. Nafsi inakuwa haijapona, huyu mtu bado ana uchungu. Kwa hiyo ili kuondoa ule uchungu wa nafsi ulioko ndani yake, anatakiwa ajazwe sana neno la Mungu lijae. Kwa hiyo neno la Mungu linavyoendelea kujazwa kwenye nafsi, linajazwa, kwa hiyo nafsi inapona, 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 baadaye inafinyangwa kwa upya, pa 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 pa, anakuwa mpya tena, shwa, anarudishwa katika raha yake. Ndio hapo sasa anaanza kupata furaha. Huyu mtu kikaa naye akikusimulia na wewe unasikia kuvutwa na lile pendo la Mungu, unaanza na wewe kusikia furaha. Unapoongea na huyu mtu unasikia hali ya kutiwa moyo, unasikia hali ya kuchangamka. Kama ulikuja na uchungu, akiongea huyu mtu ambaye nafsi yake imepona, unasikia hali ya unafuu. Kuna ule muda wa maombi ambao Roho Mtakatifu anakuwa ameshuka. Kuna aina mbili za wanaolia. Aina ya kwanza ni yule ambao bado ana uchungu, ni roho ya uchungu, ile ni uchungu na analia, ana mambo yake, analia, anaumia. Alafu kuna aina ya pili ni huyu ambaye anabubujikwa na lile pendo la Mungu ambalo haliwezi kukuacha hivi hivi. Anakumbuka rehema na fadhili za Mungu, anakumbuka mambo makuu ambayo Mungu amemtendea. Ndani yake anasikia kumshukuru Mungu, sijui azungumzeje, anashindwa, kwa hiyo ndo machozi yanamtoka. Ana ile furaha ya kumshukuru Mungu, kwa hiyo inatoka kwa njia ya machozi. Kwa hiyo wewe unavyolia muda wa maombi, unakuwa na uchungu na yale maisha uliyoyapitia, au ni furaha ya Mungu na pendo lake?